J'ai toujours dit le voyage forge le caractère. Inakuwa mu sens gani? Sens yenye ukibakia fasi moya ukoza kusema uko bloqué, mais ukijipatia temps ya kutembea mpe, haiko mpaka ukuwe nenda mbali uvoyage une mapays étranger, non. Hata isa mtu anda tembelea bandugu wa jirani, unaweza toka hata na mwa province, ulikuwa Goma unaenda Bukavu, Bukavu unaenda Kisangani, unaenda Beni, itakusaidia na kupatia akili ya kuyua, oh, kumbe iko kisu tunaishi kwetu ndio kusema maisha yanakuwaka. Kwa watu wengine nao wanakuwaka hivi, itakusaidia utakuwa na vie ya patience mu société, vie ya kuyua ke watu wengine wanajicomportaka gisi wao ujicomportaki, itakupatia humilité mu vie. Donc tujikaze, tuangalie gisi ya kuwa na yua kuépanouir pensée yetu na façon yetu ya kuvoir les choses par rapport na vie yenye Mungu alituoffrir. Tembea huku na huku, angalia huku na huku batu wanaishi aye, juu kupatie na wewe akili ya kuyua ndaendelea aye huku nje vitu vinakuwa kae na maisha iko aye. Na ile itakuwa kitu mwa maana sana. Utakuwa kukutana kina kupatia avance na kupatia pas d'avance mu vie. Donc tujikaze, tupime kutembea, tupime kutembea tembea, upime angalia watu wengine wanaikala aye, inakusaidiaka, inakupatia unafunguka, unakuwa mtu mwenye uko hata façon yako ya kuraisonner, façon yako ya kujiexprimer, façon yako ya kuongea inakuwa deja ishakuwa inafunguka. Donc jipatie chance ya kutembea, jipatie chance ya kutoka mwa ile lieu ya confort unakuwamo, pima angalia, tembelea fasi nyingine, angalia banaikala itakusaidia mu vie na utakia ni remercier nyuma. Tukutana la prochaine, tujiabonner, tucommente, tuaime na tupartager. Peace.